Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi kingine. Hapa ni Rofina TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana na familia ya Rofina TV, kitu ambacho unafaa kukifanya ni rahisi sana, ufinye hapo subscribe button ili wakati wowote tumeweka video inaweza kuwa rahisi sana kwako hata na wewe kupata, na hata unaweza share na marafiki na familia yako pia, wale watu ambao unafikiria unahisi kwamba ni vyema hata nao waungane na familia ya Rofina TV. Na kwa wale ambao tayari wameungana na familia hii, nasema ni asante sana na hongera, na uzidi kuwa pamoja nasi kila wakati, ili wakati wowote upate ujumbe zetu. Nasema ni asante sana. Kuna hii issue hapa ya SRC. Wanasema ya kwamba wanataka kuongeza mshahara President William Ruto pamoja na Gachagua, na inasema kwamba wameamua tu, yani wameamua tu waongeze mishahara kwa William Ruto na Gachagua. Na inasema so salary ya Ruto wameamua wanataka kuongeza na 200, wanataka kuongeza 200,000 on top, eh? 200K on top of his normal salary. This is what it says, is the Salaries and Remuneration Commission, that is SRC, has proposed to increase the salaries of President William Ruto, his deputy Rigathi Gachagua and other state officers. Tunajua ya kwamba juzi huyu jamaa huyu anaitwa former treasury official wa anaitwa Tom Osinde alikufa, amekufa na tayari mwili wake ulipatikana pale ambapo ilitupwa. Sasa hizi vitu zinaibuka baadaye baada ya hiyo. This is what it says. State officers are set to take home fat pay if a proposal by the SRC to increase their salaries sails through. In its proposals, the commission's plan to raise the salaries of senior government officials by between 50,000 shillings and 200,000 shillings starting in 2023-2024 financial year and another increase in the subsequent years. Wanasema hivi, we have reviewed the remuneration and benefits of state officers covering the financial year 2023-2024 to 2024-2025. That is the chairperson, that is Lynn Mengich. Mengich alisema hivyo. SRC wants to increase President William Ruto's salary from 1.44 million Kenya shillings to 1.56 million Kenya shillings in 2023-2024 financial year and 1.65 million in the year 2024 is set to be increased from 1.23 million to 1.4 million in 2 years. The salaries of the head of the public service, cabinet secretaries, attorney general and secretary to the cabinet will be raised from 924,000 to 1.6 1.06 million during the same period. Zakayo wameamua kutupeleka nyumba, yani wameamua sasa wajiongeze mshahara na waumize wa Kenya. Sijui maoni yako ni gani kupitia hayo maoni wa kufanya. Kama ni mambo mazuri ni sawa, unaweza sema ni mazuri, kama ni mabaya pia unaweza tuambia, unaweza niambia tu maoni yako ni gani kupitia mambo kama hayo. Unajua kila mtu ana maoni yake na pengine jinsi ambavyo nakiona ni tofauti na ambavyo wewe mtazamaji unakiona. So ingawaje mimi haijanifurahisha kwa sababu utapata president mwenyewe ameamua yani kumuongeza mshahara, na tunapata kwamba hii kitu inafanyika tu punde tu baada ya yule mmoja wa officials wao anaitwa Tom kufa. Sasa sijui ilikuwa ilifanyika hivyo ili sasa wapate nafasi nzuri. Umejua kila wakati ukiona kitu kinafanyika kibaya alafu hapo hapo tu kuna mabadiliko yanatendeka, inamaanisha kwamba kuna mmoja huyo mmoja ambaye ametolewa, kuna mambo ambayo baadhi ya mambo ambayo hakuwa amekubaliana nazo. So sijui maoni yako ni gani, unaweza acha maoni yako hapo chini tujue kama Rofina TV wewe mwenyewe unasemaje. Alafu ni vyema pia utuambie unatazama ukiwa wapi, Na itakuwa sawa, itakuwa sawa.